Asante sana Shwabwe Munyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi ndugu yangu Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, pamoja na Mwambirwa Mutu Bure kutoka huko Marekani. Wote ambao mnaendelea basi kutufuatilia. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto basi siku zote ni moto. Dawa ya moto basi siku zote ni moto. Wanasema mbio mbio basi meno nje, mwendo wa ngiri. Mbio mbio basi meno nje, basi mwendo wa ngiri, ama mbio mbio meno nje, basi mwendo wa ngiri. Lakini ifahamike tu ya kwamba Afrika Mashariki tumeanza kulala, na wale na wahuni wanaposhika nchi haki ndipo inapokosekana. Yaani lazima hili liwekwe wazi kabisa. Lazima hili liwekwe wazi kabisa ya kwamba wahuni wanaposhika nchi basi hapo hapo ndipo ambapo haki inapokosekana. Sasa wahuni wamejaa Afrika nzima. Wahuni wamejaa Afrika nzima ambao wanapambana sana kushika nchi, na ndio maana viongozi kama kina Ibrahim Traore wako serious, wako makini. Wazee wakakaa wakaona hapana mtu pekee wa kumchagua, mtu pekee wa kumchagua ambaye anaweza kaivusha Burkina Faso ni Ibrahim Traore. Utakumbuka Burkina Faso hivyo hivyo wahuni wahasi sijui wanajiita walikuwa wanapambana sana, vibaraka walikuwa wanapambana sana kuhakikisha ya kwamba wanashika nchi. Sasa wahuni wanaposhika nchi basi haki ndipo inapokosekana. Kasome kitabu changu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Nimeandika mwenyewe kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Piga 0762155025. Kuna kipande pale kinasema wahuni wanaposhika nchi basi ndipo haki inapokosekana. Sasa Afrika Mashariki ukiona kinachoendelea sasa hivi ukanda huko wa Kongo, M23 jana wametangaza wakiwa Kigali, walikuwa wapo Kigali, ndani ya Kigali kabisa, wametangaza ya kwamba wameshaichukua uwanja wa ndege wa Goma na wameshadhibiti pia na baadhi ya vyombo vya habari kama redio ndani ya Goma, na pia vile vile tayari mabasi mbalimbali, yani mabasi ya mapolisi makubwa makubwa, mabasi ya Kichina yale yamebeba polisi yameshaingia ndani ya Goma kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama kwa upande wa raia wa Goma. Na mtu mmoja aliuliza mbona walipokuwa wanaingia M23 ndani ya Goma, mbona raia walikuwa wanashangilia? Ifahamike tu kwamba ukanda huo wa Goma wengi ni Watusi. Ukanda wa Goma wengi ni Watusi ama Wahima. Wahima hawa asili yao ni Ethiopia. Wahima hawa asili yao ni Ethiopia, lakini asili yao kabisa wametokea katika bonde la mto Naili wakifahamika kama Wahima. Katika bonde la mto Naili wakifahamika kama Wahima miaka hiyo ya 900 mpaka mwaka 1300 walikuwa pia wameshasambaa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na wakapokelewa kama ndugu zetu. Unajua Wahima hawa walipokelewa kama ndugu ambao leo tunaita Watusi hawa warefu, alafu pia vile vile pua zao ndefu, alafu pia vile vile meno yako nje. Utakumbuka Mjerumani alivyokuja, alivyoona Watusi ndo akasema kwamba Watusi ndo wanapaswa kuongoza Afrika Mashariki. Yaani wazungu waliodanganya Wajerumani. Yaani Wajerumani waliodanganya Watusi, na pia Mbelgiji vile vile akaja akawadanganya Watusi ya kwamba wao wanapaswa kuongoza Afrika Mashariki yote. Yaani jiulize kwamba eti yaani mzungu anamwambia Mwafrika kwamba wewe ndio unayepaswa kuongoza Afrika Mashariki. Na Watusi wameambiwa hivyo na wazungu ya kwamba wao wanapaswa kuongoza Afrika Mashariki. Kama hiki sio kimuhemue ni nini? Na Watusi na wenyewe kwa akili zao wakasema, wakaamini ya kwamba ni kweli wao wana uwezo wa kuongoza Afrika Mashariki yote. Na mwisho wa siku anayemfadhili Mtusi ama Wahima, maana hawa ni Watusi au Wahima, kwa sababu hamna kabila la Watusi isipokuwa kuna kabila la Wahima, ambao Wahima hawa walikuwa watu wa kusambaa sambaa tu katika ukanda huu wa Afrika, ambao asili yao ni bonde la mto Naili, Wanaitwa Wahima. Walienda mpaka Ethiopia kule wakapigwa kipigo ambacho ni cha mbwa koko. Walivyopigwa kule Ethiopia ndio wakasambaratika, wakakimbilia huko Afrika Mashariki. Niseme wazi kabisa kwamba Kongo inapoanguka hata sisi wa Tanzania hatuwezi kusimama. Kongo inapoanguka hata sisi wa Tanzania hatuwezi kusimama hata siku moja, kwa sababu Tanzania inaitegemea Kongo na Kongo inategemea Tanzania. Hata hiyo Kariakoo hapo, hiyo Kariakoo kwa asilimia kubwa wapo Wakongomani hapo wengi. Wateja wengi wa Kariakoo, wateja wengi wa Kariakoo ni Wakongomani. Ndio wanaoisaidia Tanzania kupata mapato makubwa. Wakongomani wamejaa Kariakoo, wamejaa Tanzania Wakongomani, wananunua bidhaa tofauti tofauti. Maana ni kwamba Kongo inapoanguka na huo ukanda wa maziwa makuu, sababu lengo kubwa la hawa Watusi ama Wahima ni kutawala ukanda wa maziwa makuu, ni kutawala ukanda wa maziwa makuu, ni kudhibiti ukanda wa maziwa makuu. Ndio lengo kubwa la Watusi ama Wahima. Sababu wanayewafadhili ni yuko Mfaransa pale na wafadhili, yuko pale nani Mbelgiji na wafadhili, yuko Marekani pia naye anawaangalia angalia, sababu kwa asilimia kubwa ni kwamba lazima ifahamike ya kwamba hata Marekani mwenyewe anawafumbia, anawalazia damu. Sababu mwisho wa siku kama ingekuwa Marekani kweli inajali, inamjali sana sana na mambo ya kidemokrasia, huyu Kagame amekaa madarakani miaka mingapi? Tangu mwaka 1994 mpaka sasa hivi yuko madarakani. Na ameingia madarakani akiwa bado mdogo sana, sasa hivi anazeekea madarakani. Wanaomfadhili ni hawa hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Rwanda ndo uchochoro wa kupitisha madini ya Kongo. Rwanda ndo uchochoro wa kupitisha madini ya Kongo. Rwanda ndo uchochoro. Hakuna cha kwamba eti unaenda kuwasaidia watu wao, unaenda kuwasaidia watu wako afu unaenda kukuua watu. Yaani unawasaidia watu wako kwa kuua watu wengine. Hivi viongozi wa Afrika, nyinyi ndio viongozi wetu ambao tunawategemea kwamba mtuletee amani, mtuletee utulivu, Afrika iendelee. Lakini unashangaa eti wa Afrika kwa Afrika wao kwa wao wanapasuana. Wa Afrika kwa Afrika wao kwa wao wanamalizana. Eti kiongozi anavamia nchi fulani anasema kwamba nimeenda kuwatetea watu wangu. Kama ndio maana mwisho wa siku Kikwete alikuwa sahihi kabisa mwaka 2015. Kikwete alikuwa sahihi kabisa mwaka 2015. Akasema hawa watu fukuzeni. Akasema wakimbizi wote kutoka Rwanda, si kutoka wapi, rudini majumbani mwenu, wakimbizi wote. Yaani Kikwete alikuwa sahihi kabisa Kikwete. Wakimbizi wote rudini majumbani mwenu, huo umetoka Rwanda, huo umetoka, rudini kwenu. Pole pole kama akachukia. Yaani Kagame anachukia Kikwete kuwarudisha wakimbizi majumbani kwao. Kagame anachukia. Kulikuwa na utofauti mkubwa sana kati ya Rwanda na Tanzania, kama mnakumbuka, kisa wakimbizi. Na pia vile Kikwete huyu alifanya kazi kubwa sana kuwafurumusha ya kuwaondoa M23 ndani ya Kongo. Kwa sababu mwisho siku ni kwamba Kongo inapozubaa, Kongo inapotawaliwa na Watusi ama Wahima, Tanzania oya oya kwa elini. Ndio lengo kubwa la Mtusi ni kumiliki ukanda wa maziwa makuu yote. Kule sasa hivi ametoka pesa, hivi anaelekea Bukavu. Sasa hivi fahamu tu kwamba M23 wanasonga mbele kuelekea maeneo mengine. Wanataka waendelee kukamata maeneo mengine zaidi ukanda mashariki ya Kongo, ukanda ambao una madini makubwa, kwa sababu Rwanda imekuwa ndio uchochoro wa kupitisha mali za Kongo. Ndio uchochoro. Rwanda haina kitu ile. Kwa hiyo wavamiaji. Sasa hapa unaweza ukapata akili ya kwamba kwa nini mwaka 1900, sababu kumbuka hata mwisho wa siku ni kwamba waliomuondoa nani huyu Mobutu Sese Seko madarakani ilikuwa ni Rwanda na Uganda. Sababu Rwanda inaongozwa na Watusi ambao ama Wahima, na pia vile vile fahamu kwamba pia Uganda inaongozwa na Watusi ambao ni Wahima, na pia vile vile Burundi pia wako kule Watusi. Sasa Burundi yenyewe inaongozwa na Ndayishimiye wale. Sasa lengo kubwa la Paul Kagame ni kwamba anataka Uganda, anataka Burundi, anataka Rwanda, anataka na eneo la Kongo waunganishe yote iwe inatawaliwa na Watusi. Usalama uko wapi hapo? Usalama uko wapi? Maana yake ni kwamba hata vile vile Kongo inapo, ndio maana mwisho wa siku wakina Nyerere, ndio maana mwisho wa siku wakina Nyerere, wakina Kikwete walifanya kazi kubwa sana ya kuilinda Kongo. Kongo inawategemea sana Watanzania kuliko mtu yoyote yule. Kongo inawategemea mno Watanzania kuliko mtu yoyote yule. Sasa mwisho wa siku sasa hivi Kongo ikianguka, manake ni kwamba inakuwa sana kama vile Afrika Mashariki yote inakuwa imeanguka. Kwa kifupi ndivyo inavyokuwa, kwa sababu ndio maana mwisho wa siku mwaka 2015 kama mnakumbuka Kikwete alikuwa amesimama sana kuwafukuza wakimbizi Tanzania. Kwa sababu gani? Alijua kabisa wakimbizi hawa ambao wamekaa miaka mingi Tanzania, miaka ya baadaye watakuja kuleta shida katika ukanda wa Afrika Mashariki. Angalia anachokifanya Donald Trump nchini Marekani kwa sasa hivi.
Trump alichokifanya nchini Marekani kwamba anafukuza wahamiaji wote ambao wameingia nchini Marekani pasipokuwa na vibali kamili au ambao wameingia Marekani kwa bahati mbaya, wote anawafukuza. Kwa sababu gani? Naamini ya kwamba siku za mbeleni hawa ambao leo wahamiaji haramu ndani ya Marekani watakuja kuleta shida. Ndio maana mwisho wa siku anawadhibiti mapema. Fukuza wa Afrika wote, fukuza wa Amerika Kusini wote, fukuza watu wote ambao wameingia Marekani kinyemela, ambao hawana vibali kamili vya kuishi nchini Marekani, fukuza wote. Kwa sababu mwisho wa siku hata sisi Afrika Mashariki tunapokea watu wa ajabu ajabu tu ambao hawana maana. Tunapokea watu ambao kwa asilimia kubwa wamekuwa ni wepesi kutumika na mataifa mengine ili kusababisha ukosefu wa utulivu wa Afrika Mashariki. Angalia kinachoendelea sasa hivi. Ndio maana mwisho wa siku unakuta nani yuko nyuma ya Rwanda? Nani yuko nyuma ya M23? Nani ambaye yuko nyuma ya M23? Ambaye yuko nyuma ya M23 sio mwingine, ambaye yuko nyuma ya M23 ni Rwanda. Rwanda ndio iko nyuma ya M23 kwa asilimia kubwa, ndio mfadhili mkubwa. Lakini nani ambaye yuko nyuma ya Rwanda? Nani ambaye yuko nyuma ya Rwanda? Ambaye yuko nyuma ya Rwanda ni Marekani, Ubelgiji, Ufaransa ndio yuko nyuma ya Rwanda. Kwa nini Marekani, Ubelgiji na Ufaransa wako nyuma ya Rwanda? Kwa sababu Rwanda ndio uchochoro wa kupitisha madini kutoka Kongo. Yaani Rwanda ndio uchochoro wa kupitisha madini kutoka Kongo. Kwa sababu yule ni kibaraka wao. Kagame ni kibaraka, hilo halina kupinga. Yaani watu wafahamu kwamba Kagame ni kibaraka mtiifu sana, ni kibaraka, sio mzalendo, yule ni kibaraka. Kwa sababu asingekuwa kibaraka Kagame asingethubutu kusababisha ukosefu wa amani Mashariki ya Kati. Asingekuwa anaua watu kwa madai ya kwamba analinda watu wengine. Juzi amehojiwa eti anaongea kwa hasira, anamuonya Afrika Kusini. Jamani Kagame. Anamuonya Afrika Kusini. Eti Afrika Kusini na kuonya unaisaidia serikali ya Kongo kupambana na Watusi. Sasa Watusi kwani ni watu? Watusi si magaidi ambao wamekuwa wakiua watu Kongo Mashariki kwa miaka mingi. Mtusi ni mgaidi tu. Watusi sio watu, ni magaidi ambao wamekuwa wakitumika kuua watu Kongo kwa miaka mingi. Anasema wao Watusi sio wa Rwanda. Wakina nani? Ni Wahima basi. Kama Watusi sio wa Rwanda ni Wahima. Kwa hiyo maana Wakongomani wanatakiwa wasimame sana. Wakongomani wanatakiwa wapigane sana. Wakongomani wanatakiwa wasafishe ndani ya Kongo. Wasafishe Watusi wote ambao wameajiriwa, ambao wanafanya kazi katika sekta nyeti ndani ya Kongo. Wasafishe. Wako vibaraka wengi ndani ya Kongo, wako wasaliti wengi ndani ya Kongo, na Wakongomani wapunguze kuwaoa Watusi. Watusi wametapakaa mpaka Afrika Mashariki yote, Uganda wako Watusi wa kutosha. Tuna wanawake ndio wengi zaidi. Ukiwatongoza hawakatai, sababu wanajua wanachokifanya. Wengine wanafanya kazi ya kijasusi, kazi ya kipelelezi. Nenda kanda zao wamejaa Watusi wa kutosha. Sasa hivi mpaka Tanzania wamejaa Watusi wa kutosha. Na hao wageni, serikali ya Tanzania iwe makini. Serikali ya Tanzania iwe makini kuhakikisha kwamba Watusi wote ambao wapo Tanzania wana vibali maalum, wana kazi wanazozifanya zinaeleweka. Serikali ya Tanzania iwe makini kuhakikisha kwamba Watusi wote ambao wako Tanzania wana vibali na wana kazi zinazoeleweka. Wanajajaa wengi, mwisho wa siku tukianza kuwafurumusha hapa, atakuja mtu wa kwamba ataivamia Tanzania kwa madai ya kwamba anakuja kuwasaidia Watusi. Ndicho ambacho kinaendelea. Sasa Kongo kama Kongo, simameni, ipeni heshima Kongo. Ndio maana unaona mwisho wa siku angalia balozi ambazo wamechoma moto. Vijana wa Kongo wamechoma moto balozi mbalimbali. Wamechoma moto balozi wa Kenya, choma moto wote balozi wa Kenya. Sababu Kenya wamegundua wale ni wasaliti, na wale ambao tunawaita walinda amani wameenda Kongo kutafuta rasilimali, kutafuta utajiri, kutafuta mali. Wale sio walinda amani, wale ni walinda amana za watu. Wale ambao tunawaona kama ni walinda amani, hakuna walinda amani Kongo. Na ndio maana kuna kipindi fulani hivi Felix alisema kwamba walinda amani wote Kongo waondoke. Felix kuna kipindi Felix alisema hivi walinda amani wote ambao wako Kongo waondoke, ni sahihi. Sababu wale wameenda kule Kongo sio kwa ajili ya kulinda amani, wamekwenda kulinda amana za watu. Wanatumika vibaya mno. Na pia vile vile serikali ya Kongo, wanajeshi wote ambao wamejisalimisha. Hivi mwanajeshi unajisalimisha vipi? Mwanajeshi umesaini kifo, unajisaini jeshi la Kongo limejisalimisha kwa M23. Kweli jamani? Kweli? Mwanajeshi wa Kongo anajisalimisha? Serikali ya Kongo, wanajeshi wote ambao wamejisalimisha kwa M23 wafuteni kazi, na in case wakirudi ndani ya Kongo wahukumuni maisha ama ikiwezekana kunyongwa. Mwanajeshi yote ambaye amejisalimisha kwa M23 anyongwe. Sababu wanajeshi ndio tumewapa kazi ya kulinda mali, kulinda mipaka, kulinda raia. Ndio kazi kubwa wanajeshi, kulinda mipaka ya nchi, kulinda usalama wa nchi. Ndio kazi kubwa wanajeshi. Sasa leo mwanajeshi eti anajisalimisha kwa M23. Sasa huyo mwanajeshi ni mwanajeshi au ni kibaka?
Huyo ni kibaka sio mwanajeshi. Kwa hiyo Kongo inapoanguka, Afrika Mashariki yote inaanguka. Na hizi tabia za taifa moja kuvamia taifa lingine, tabia za taifa moja kuvamia taifa lingine kwa madai ya kwamba eti wanakwenda kuwatetea watu fulani fulani, hizi tabia lazima zikomeshwe.